Nasikia Yombo alikuwa Marekani. Mimi hata simuamini hivyo, namjua Yombo vizuri wewe.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Clara. Happy birthday to you.
Hongera bwana, hongera.
So where can I put my mwili and get some drinks and food? Okay, there. Waiter!
Yeah?
Waiter! You're welcome. Thanks, my man. So go there and bring it to me one cake and the cognac small. Cognac ndogo. Keki na konyagi? Are you serious? You are you who eating or me eating my that? Is you. Okay, thanks for understanding, my man. Okay, so remove that shape here and bring it to me my favorite food, keki konyagi. Waita ngoja. Kaka samahani, hii hoteli nimekodisha kwa ajili ya birthday yangu, kwa hiyo sihitaji mtu humu ndani. Excuse me, we kibabo. Tumekwambia tumekodi hoteli. Toa upala wako nje kama ugali wa moto, kujifanya mzungu. Kwa uzungu gani ulionao maji ya chumvi kuosha kidonda? Hebu toka bwana. Never do that again. You will guide everything. Let me do my what make me come here. Oh, please say to your God, and God will send you a angel to show you who am I. You small girl, son of a bitch. We mzee, kama unataka chakula sema ufungiwe, au ndo njaa au ndo maisha yamekupiga. Kwa nyundo kwa shoka. Why don't please make me ugly free for free. Please. Ever. Don't you ever. I'm no longer your what? I'm no longer your friend. I'm no longer your family. I'm no longer your ex. I'm no longer your magonjwa. Please, never, never do that such a thing again. Okay? Go live alone and leave me alone there. Please go. Ndo nini? Na kutafsiria. Uamerika utulie kwa muda nimzailishe mtu. Ehe, we ni nani? Unakuja mbele yangu kunipigia kelele? Nimetoka Amerika juzi, hata harufu ya ndege haijaisha kwenye nguo zangu, unakuja kunikatisha vibe la keki na konyagi. Birthday yako imekupwaya huko, unakuja kumalizia sura kwa watu usiowajua. Birthday imepooza keki 8,000, ugali wa kuoka na sukari ya kuyeyushwa, na watu wanakula huko wanakunja sura. Wanaimba kwa majonzi kama vile umeenda kuwalisha shubiri. Ukuukomesha hawajakupa zawadi. Unaona hasira uje umalizie kwangu. Eti Clara. Na wazazi wako hawajakosea kuita Clara, akili yenyewe imelala. Na hiyo shepu kama mkasi wa mafundi nguo, mkasi wa kukatia vitenge. Na unakuja kunitunisha mimi misuli hauna nyama. Ndio maana umejilisha keki mwenyewe. Una mpenzi wala msuruali, ubobo tu kama harufu ya kwapa ya marehemu. Jamani, kwa nini mimi manager? Manager, my name is Yombo Manumbu. When I'm here and you want to eat, this is makalio coming. Birthday girl, hiyo pimbi hapo. And tell me, oh, wamekodisha this hotel so no one coming and eat. And they already are gizzling my food. Kwa hiyo kukeni. Hey, I give she acho staili kubabeki anavamia watu, birthday imepigwa shoti. Mnaambiwa msipige teke fuko la misumari, hamjavaa viatu nyie mnapiga danadana kabisa. Mlitegemea nini kama sio kutoboka miguu? Na au mpaka nitoe risasi ndio mjue watu wengine usalama. Haya masikio na midomo irudi pale pale mlipokuwa mmekaa. Rudisha vipara vyenu nyuma. Meneja, rudisha suti ndani, mhudumu, give me my food. And I don't think if mtamaliza mnachokifanya nikiwa hapa. Waiter, bring that food here. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. And the way is go. Redini basi, redini vego. And the way go fair. Reggae ni way reggae. Na kidube wewe. Tuondokeni. Mlikuwa wapi kutoa maamuzi mapema? Mimi na nyinyi nani amekodisha hoteli? Kwa sasa hivi keki na konyagi inaonekana mimi mfalume. Nyie muenjoy. Tuna enjoy.
Tuna enjoy brother. Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi. Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi? Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, afu nakuita.
Sasa kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita.
Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa. Nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedali za baisikeli, wala siondoki.
Punguza tarabu wewe mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule? Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi. Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana. Yule bwana uvumilivu hana. Nimemleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana. Imeisha hiyo. Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi. Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya. Attention! Mbona sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi? Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani?
Ah, mkuu, huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamwona kazeka. Aha. Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na wametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu, hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye. Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena hatuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo.
Unasemaje wewe askari yani? Yaani nikakurupukia mabomu, sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaeda, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
Huwezi kuwa kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kilichonikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku tatu, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende, nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa.
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
No.